Viongozi wanafanya kazi, wachezaji wanafanya kazi, na mashabiki tunafanya kazi. Kazi ndio hii. Tunaweza kumalizia hapo, tunapiga goli tatu tunaondoka.
Mwananchi anakuambia tarehe 13 mnakutana naye mnakufa. Analipiza machungu yake.
Tarehe 13 ana wale wachezaji wote Mamba Ahmedi. Sisi tuna wachezaji ambao wamepeleka timu zao za taifa kwenye mashindano makubwa. Tuna wachezaji bora wa kila nchi. Sakho anaitwa timu ya taifa ya Senegali, anaanza Sakho mbele na Sadio Mane.
Simba ni kubwa.
Simba ni kubwa sana. Simba kwanza, hapo ndo anafuata Real Madrid.
Simba kwanza.
Simba kwanza, hapo Real Madrid.
Mwananchi anakuambia hamtaweza kufikia rekodi yao ambayo wameweka juzi.
Ile walikuwa hawana uwezo wa kuingia kwa pesa shilingi 10,000. Wameingia bure na ushahidi upo. Wameingia bure na hawajajaa.
Inakuwa bwana, kama unaona mambo hayo, mauno hayo, leo ni furaha. Mashabiki wa Simba leo wana furaha kweli kweli. Mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli leo. Kama unavyoona shehe wangu hapo mbele, kama unavyoona mambo hayo. Leo ndio Simba Day. Leo ndio Simba Day. Kumekucha kwa Mkapa. Kwa Mkapa kumekucha. Leo ni Simba Day. Wana Simba wameamua. Hii sio hali ya kawaida hii. Hii sio hali ya kawaida. Mashabiki wana furaha kweli kweli. Mashabiki wana furaha kweli kweli. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Vipi mwanangu?
Inakuwaje ndugu yangu? Fresh kama kawaida.
Una mauno ya kutisha hii.
Bwana, hatari hatari. Hii ndio Simba Sports Club.
Haya mauno yanaitwaje haya?
Bwana, inaitwa mchanga mchangae. Hii baikoko baba.
Kama iko uno ulipo baba.
Niambie mwanangu. Nipo mwanangu, nipe ripoti. Niambie.
Unazungumzaje
Mwenyewe nadhani unaona furaha yangu ya Simba Day. Yani sina cha kukueleza. Ila na furaha kubwa sana juu ya timu yangu.
ukiangalia Simba Day leo na siku ambayo imeisha wananchi siku moja iliyopita, unazungumziaje?
Ndugu yangu ukisema hivyo unanichekesha sana. Ile timu au uzwazwala, ule uzwazwala au nzonzo. Nisikilize mimi Mzalamu kutoka Mzenga nakwambia ule unzonzo. Amini nakwambia. Au ngonyo ndo lile ngonyo. Unaijua ngonyo manake? Ngonyo ni wale funza. Wadogo wadogo.
Tupe baba, tupe baba, tupe baba. Tupe kidogo kidogo. Tupe baba. Tupe baba. Baba tupe baba. Baba tupe baba. Baba tupe. Tupe baba. Tupe baba. Tupe baba. Unaliona ngonyo? Anakwambia hili ndio ngonyo. Mauno ya kibaikoko hayo. Cheki mambo hayo. Hapo. Cheki mambo hayo. Hii ndio Simba Day leo. Leo ni Simba Day. Leo ni Simba Day. Bwana, kama unavyoona shangwe, unavyoona shangwe, mbele yangu kuna mwingine hapa. Mbele yangu kuna mwingine na bango. Ndugu yangu vipi ndugu yangu?
Ya kama kawaida ndugu yangu.
Kama kawaida unaona furaha.
Sana mzuka sana. Bana furaha sana.
Furaha ya kibabe bana. Ya mzuka sana.
Furaha ya kutosha leo.
Furaha ya kutosha.
Simba Day.
Simba Day.
Bango, naona kuna bango. Limeandikwa Simba leo ndio leo, mpira kitabu, nguvu ni moja. Mechi Agosti 23, 2022, jitokeze kuhesabiwa. Royal Tour.
Simba!
Simba!
Yeah. Simba! Kabisa. Ujumbe mwingine.
Sasa hiyo Agosti 13 ndio nini hiyo bwana?
Agosti 13 ni sensa ya watu na makazi, na serikali hili swala wameliweka kipaumbele sana, na Watanzania na washauri au natoa maoni kwa Watanzania wote ifikapo tarehe 23 mwezi huu tujitokeze kuhesabiwa, sababu mpango wa serikali nataka ijue idadi ya wananchi wao kama wako wangapi. Mama anaupiga mwingi anataka atoe fursa kwa Watanzania. Atatoaje fursa bila kujua idadi ya Watanzania wake wako wangapi? Anataka ajue idadi ya Watanzania wake, fursa zitoe. Yeah.
Tarehe 13 unakutana na mpinzani wako hapa kwa Mkapa.
Tunakutana na mpinzani wangu Yanga tarehe 13. Anakaa atakalishwa, anakaa, anachinjwa, anakaa. Yeah.
Bwana, ona hii bwana, nini?
Yeah. Hii hapa hizi ni simbi, hii ni kama utamaduni tu fulani. Hapo ukija kuangalia mguuni sijavaa viatu. Mimi ni Mrisho Mpoto wa pili. Ni mimi Mrisho Mpoto wa pili.
Mrisho Mpoto wa
Jina langu kamili naitwa Hamidu Ali Mikongo aka Mtanzania Wani. Nadhani hata Instagram napatikana Mtanzania Wani. End of the day mimi ni mzalendo mpaka Yanga Day juzi nimekuja kuwa support. Mimi kwenye Simba na Yanga sina timu sababu nini? Kuna kauli moja Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alisemaje? Wewe inatakiwa uwe wa timu zote, kwa maana kwamba haimaanishi ukiwa shabiki wa Yanga ndio ididimize Simba isionekane. Haimaanishi ukiwa shabiki wa Simba udidimize Yanga isionekane. Yanga bila Simba haiwezi kuwa Yanga, na Simba bila kuwa Yanga haiwezi kuwa Simba. Mimi ni mzalendo ya, na Mungu akibariki tarehe 13 nitakavyokuja naandika tu ujumbe, watu wacheze mpira kwa amani, fair play ionekane. Ya, ni hivyo tu. Ila leo naamini mnyama kamfunika. Mnyama kamfunika Jangwani leo. Anamfunika Jangwani.
Anamfunika.
Wamepigwa 2-0 hapa kama wamesimama. Sasa uone Simba kama atafungwa leo.
Mnyama wewe.
Ah, mimi ni mnyama.
Wewe mnyama.
Mnyama ya.
Ficha ficha mwisho umefunguka.
Mnyama unaona? Wanasemaje? Siri iko moyoni ila kiundani kabisa mimi ni mnyama damu. Sema Yanga siwezi nikaitenga sababu nini? Ni Mtanzania mwenzangu. Unaona hiyo?
We are unstoppable.
Ya, tukamatiki, hatushikiki. Hatukamatiki, hatushikiki. Yoyote anayekuja kipigo. Safari hii hatuna masiala. Hatuna masiala na mtu yoyote. Hatuna masiala na timu yoyote. Kite timu ndogo, timu kubwa, sijui nini. Hatuna masiala na mtu yoyote. Klabu bingwa wapi? Hatuna hatukamatiki, hatushikiki. We are unstoppable. We are unstoppable. We are unstoppable. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Bado tunapiga story na mashabiki.
Wewe mwajini dogo. Da, safi Kama kawaida mwanangu.
Kama kawaida. Mwanangu leo Simba Day hauna hata jezi ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu jezi tutapata, lakini Wewe siwezi kuwa mwananchi mimi.
Mwananchi.
Haiwezekani hata siku moja kuwa mwananchi. Mimi Simba mnyama mkali.
Bwana, siku ya leo kwanza Simba Day.
Siku ya leo bwana imekaa vizuri na siku ya leo imependeza. Unaona watu wamejezi zao rangi nyeupe na nyekundu, zinafurahisha na zinapendeza kwa kweli. Kama unavyoona.
Hivi mwananchi uliangalia ilitokea?
Mwananchi niliangalia kidogo,
Vibe ule ukiliangalia na ile leo.
Hamna cha vibe wala hamna cha kigeni. Labda kigeni tu yule nyaka huo alovamia pale ndio kimeonekana kigeni. Lakini kigeni kwa wananchi jana hakuna, ile juzi ile hakuna. Sana sana. Wewe mwenyewe unaona hii ndio siku sisi, siku hii ndio siku yetu sisi. Wale wamekopi na ndio maana bado vitu vingine bado hawajaviweka sawa na wataendelea kukopi kila siku bado kabisa.
Ule ni Simba.
Mnyama hatari.
Wewe ni Simba. Wewe ni mnyama.
Ndio.
Mnyama wa Simba unampenda wewe?
Sana waambie.
Sana.
Nampenda sana
sana sana. Bado tuko katika dimba la Benjamin Mkapa, kama unavyoona kama tunazungumza na mashabiki wa Simba. Wanaonekana ni mashabiki ambao wana vibe kubwa sana siku ya leo. Kama unavyoona kwamba uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa umeshafika mashabiki nje hapa, lakini pia ndani pia taarifa ambazo tunazo sisi tuliokuwa nje ni kwamba ndani mashabiki ni wengi na nafasi zimebakia chache Sana. Kwa hiyo kama bado hujapata tiketi yako, wahi upata tiketi yako, imani uweze kupata nafasi ya kuingia ndani kushuhudia leo utambulisho wa wachezaji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba Day imenoga kwa wale ambao wamehudhuria siku ya wananchi, wakiangalia siku hii ya leo wanaweza wakaona kuna utofauti mkubwa sana. Leo mashabiki wa Simba wameamua kufanya balaa kweli kweli. Leo mashabiki wa Simba wameamua, wamezamilia kujaza uwanja huu wa Mkapa. Mapema tu nafasi zimebaki chache katika uwanja huu wa Mkapa. Kitu ni kimoja tu, kaa na sisi kwenye chaneli yetu uweze kupata vitu vingi zaidi ambavyo vitatokea hapa, kwa sababu hapa sio mwisho. Kuna matukio mengi ambayo yanaendelea ndani. Kuna matukio mengi ambayo tutakuletea jioni baada ya shughuli yenyewe kumalizika, lakini pia kuna vitu vingi pia tutakusogezea muda huu mpaka tuhakikishe giza limeingia. Asante.